Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto kwa ajili ya hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa
Msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kinachoendelea katika ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi ni Mheshimiwa Riziki Pembe Juma kusoma hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa mwaka 2024-2025.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kuwasilisha hotuba ya bajeti kwa ajili ya kujadili na hatimaye kuidhinishia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yetu hii yote ingie katika Hansard za baraza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba kutumia fursa hii kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, uzima na afya na kutuwezesha kukutana kujadili bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa shukrani za pekee kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuiongoza nchi yetu ikiwa na amani na utulivu pamoja na juhudi kubwa anazozichukua katika kuhakikisha jamii ya Zanzibar inakuwa na ustawi na maendeleo endelevu kupitia uongozi wake wa busara na hekima. Aidha, wizara inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuongeza kiwango cha pensheni jamii kutoka shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000 sawa na ongezeko la asilimia 150 kuanzia Julai 2023. Ongezeko hili linaonyesha mapenzi ya dhati aliyonayo Mheshimiwa Rais wetu kwa wazee wetu, ikiwa ni kutambua na kuthamini michango yao kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee natumia fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazozichukua katika kuleta usawa wa kijinsia na maendeleo kwa ujumla. Uongozi wake umeweza kusimamia umoja na mshikamano hadi sasa imetimiza miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukiwa tumeshikamana kwa upendo na tumeimarika. Tunampongeza pia kwa kutunukiwa kwake udaktari wa falsafa wa heshima kwenye sekta ya anga kutoka Korea. Hii inatuonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais wetu anavyokubalika kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, shukrani za dhati ziende kwa makamu wa kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman na makamu wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah kwa kumsaidia na kumshauri vyema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika utekelezaji wa majukumu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa huduma bora kwa wananchi na za kimaendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa moyo wa dhati kabisa naomba kuchukua fursa hii kumpongeza mama yetu mpendwa, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa jumuiya ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mama Maria Mwinyi, kwa kuwa sambamba na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika kusaidia maendeleo ya wanawake, watoto, wazee na ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Spika, wewe Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa baraza lako tukufu na waheshimiwa wajumbe wa kamati mbalimbali za baraza kwa kufanya kazi zao kwa umakini na uweledi. Uongozi wenu unaendelea wenye hekima na busara katika uendeshaji na usimamizi wa majukumu ya baraza hili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Nasor Salim Al Jazira pamoja na waheshimiwa wajumbe wa kamati hiyo na makatibu wa kamati kwa namna wanavyoshirikiana nasi katika kutekeleza majukumu yao kwa wizara yangu. Pia nashukuru sana kwa kuyapitia mapendekezo ya bajeti ya mwaka huu wa fedha 2024/2025 na kutoa michango ambayo imetuwezesha kuandaa hotuba hii na kuwasilisha mbele ya baraza lako tukufu. Muundo na majukumu ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika utekelezaji wa shughuli zake za kawaida zinatekelezwa kupitia idara 4 na ofisi kuu Pemba kama ifuatavyo. Kwanza ni idara ya ustawi wa jamii na wazee, idara ya uendeshaji na utumishi, idara ya mipango, sera na utafiti, idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto na ofisi kuu Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ina majukumu yafuatayo. Kwanza, kuweka mazingira bora ya ustawi wa jamii kwa watoto, wazee na kuratibu huduma za pensheni jamii, kuimarisha hifadhi ya wazee na utoaji wa misaada ya kiustawi kwa wananchi wanaoishi katika mazingira magumu zaidi, kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sera, mipango, tafiti, ufuatiliaji.
Na tathmini ya shughuli za wizara, kusimamia maslahi ya rasilimali watu na nyenzo za utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi na kutunza kumbukumbu, kuimarisha mfumo wa hifadhi ya mtoto na kusimamia haki na wajibu wao, na kuimarisha uratibu wa ufikiwaji wa usawa wa kijinsia na kupambana na vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kama zilivyo taasisi nyingine za serikali ambazo ni za Zanzibar, inatumia mfumo wa bajeti unaozingatia programu, yani Program Based Budget PBB, katika utekelezaji wa mpango kazi wake. Wizara imetekeleza shughuli zake kupitia programu kuu tatu ambazo ni programu ya hifadhi ya jamii PH0401, programu ya uratibu na uendeshaji PH0402 na programu ya maendeleo ya jamii na jinsia ambayo ni PH0403. Utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024. Mapato na matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilikadiriwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 20 kwa mwaka wa fedha 23/24 hadi kufikia Machi 24, 2024 wizara imekusanya kiasi cha shilingi milioni 5,200,000 sawa na asilimia 26 ya makisio ya mapato hayo na zimewasilishwa katika mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilikadiriwa kupata shilingi bilioni 9 milioni 887 laki 3 na 11 elfu zikiwemo fedha za matumizi ya kawaida ambazo ni shilingi bilioni 7 milioni 750 laki 9 na 90 elfu na za maendeleo ni shilingi bilioni 2 milioni 136 laki 321 elfu. Kati ya fedha hizo za kawaida zilizotengwa, shilingi bilioni 3 milioni 170 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 4 milioni 580 kwa matumizi mengineyo. Katika fedha za maendeleo zilizotengwa, shilingi bilioni 1 na milioni 500 ni kutoka SMZ na shilingi milioni 636 laki 321 elfu ni za mchango wa shirika wa maendeleo. Hadi kufikia mwezi Machi 2024, kwa upande wa matumizi ya kawaida, fedha iliyopatikana ni shilingi bilioni 3 milioni 912 laki 285 elfu na 59, sawa na asilimia 50 ya makadirio ya mwaka. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2 milioni 740 laki 457 elfu 944 sawa na asilimia 86 ya fedha zilizopatikana zilitumika kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 1 milioni 171 laki 827 elfu 115 sawa na asilimia 26 zilitumika kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, kati ya matumizi hayo mengineyo shilingi milioni 13 milioni 315 na 85 elfu 104 sawa na asilimia 54 ni fedha za mchango wa washirika wa maendeleo. Kwa upande wa fedha za maendeleo, fedha zilizopatikana ni shilingi milioni 279 18,672 sawa na asilimia 13 ya makadirio ya mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa fedha iliyopatikana hadi Machi 2022/23 ilikuwa ni shilingi bilioni 9 milioni 221 laki moja, samahani, ilikuwa ni shilingi bilioni 9 221 milioni laki 997 elfu 764 sawa na asilimia 58 na makisio halisi. Fedha hiyo inahusisha pamoja na gharama za utekelezaji wa mpango wa pensheni jamii. Fedha iliyopatikana hadi kufikia Machi 2024 ilikuwa ni shilingi bilioni 4 milioni 506 laki 388 elfu 835 sawa na asilimia 46. Mafanikio na changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuongezeka kwa mashirikiano baina ya wanajamii na taasisi mbalimbali za ndani na nje pamoja na wadau wa maendeleo na ustawi wa jamii wakiwemo wanaopinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Pili, kuendelea kuratibu mpango wa pensheni jamii ambapo kwa mwaka 2023 kulikuwa na wazee 28,942. Kwa sasa wazee hao wamefikia 30,127 sawa na ongezeko la wazee 1,185. Uandaji wa zana mbalimbali za uendeshaji wa wizara ikiwemo kanuni ya vituo vya malezi ya kutwa yani ECD, vitini vya miongozo ya malezi na hifadhi ya mtoto, mapitio ya sheria ya mtoto, mapitio ya sera ya mtoto, mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, zana ambazo ziko katika hatua za kukamilishwa na baadhi yao zimeshakamilika. Nne, wizara inaendelea kutoa msaada kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu zaidi, ambapo hadi mwaka 2023 jumla ya familia 235 zilipokea msaada huo.
Na hadi kufikia Machi 2024 idadi ya wanufaika imeongezeka na kufikia 283 sawa na ongezeko la familia 48. Tano, kuandaa na kuwasilisha ripoti mbili katika mikutano ya Umoja wa Mataifa New York nchini Marekani, ikiwemo ripoti ya hali na hifadhi ya wanawake yani CSW 68 na ripoti ya uwajibikaji katika utekelezaji wa mpango wa kizazi chenye usawa GEF. Sita, kuwafikia wanawake kwa kuwapatia visaidizi vilivyoibua vipaji na ubunifu katika fani mbalimbali. Matokeo ya misaada hiyo iliamsha ari kwa wanawake kushindana katika kazi za maendeleo. Juhudi hizo zilifanyika kwa kushirikiana na Mwanamke Initiative Foundation. Kupatikana kwa utaalamu na ujuzi wa wajasiriamali wanawake 50 na kuunganisha vikundi 14 vya wajasiriamali wanawake kutoka katika wilaya ya Chake Chake, Mkoani, Wete na Micheweni kushiriki katika maonesho ya siku ya chakula duniani. Na saba, kuandaa na kuanza kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo mradi wa maliza vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake na watoto, yani Tokomeza, na mradi wa kukuza usawa wa kijinsia Advancing Gender Equality in Tanzania unaotarajiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Zanzibar ni sehemu ya mradi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha utekelezaji wa Julai 2023 hadi Machi 2024, Wizara imekabiliana na changamoto zifuatazo. Kwanza, vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake na watoto kuendelea kujitokeza katika jamii, ambapo wizara inaendelea na zoezi la kutoa elimu kwa umma juu ya kukabiliana na vitendo hivyo. Pili, kuwepo kwa wanawake wengi wenye uhitaji wa fursa za kiuchumi. Wizara inaendelea kuwahamasisha na kuelimisha wanawake jinsi ya kuimarisha uzalishaji na kuunganisha na taasisi za fedha na masoko. Tatu, ongezeko la idadi ya watoto wanaokinzana na sheria, ambapo kwa mwaka 2023 kesi zilizofunguliwa ni 99 na mwaka 2024 zilizofunguliwa kesi 365. Imepelekea wizara kufanya mapitio ya sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011 na kuhamasisha jamii umuhimu wa malezi. Na nne, uchakavu wa majengo ya wazee Welezo, Limbani na Sebleni. Katika utatuzi wa hali hiyo, wizara imeshafunga mkataba na mdau wa maendeleo kujenga nyumba za kisasa za makazi ya wazee Welezo. Aidha, kazi ya matengenezo ya makazi ya wazee kwa Sebleni inaendelea. Utekelezaji wa miradi inayosimamiwa na wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inatekeleza miradi miwili ambayo ni mradi wa hifadhi ya wazee ambao ulipangwa kufanyia matengenezo majengo ya wazee ya Sebleni Unguja na Limbani kwa upande wa Pemba, na mradi wa maliza vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na wasichana unaotekelezwa kwa mashirikiano na UN Women. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara tayari imeshafunga mkataba na mkandarasi kwa ajili ya matengenezo ya majengo katika makazi ya wazee Sebleni. Mradi huu utaendelea katika mwaka wa fedha wa 2024-2025 kwa kuyahusisha majengo ya wazee ya Limbani. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maliza vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto na wasichana ulianzishwa mwaka 2022 na ni endelevu kwa kuzingatia mipango ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, unatarajiwa kukamilika mwaka 2028. Mradi una lengo la kupinga vitendo vya udhalilishaji na unatekelezwa katika wilaya zote za Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mradi huo, wizara imeandaa mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto wa 2024-2029. Watendaji wa wizara wamewezeshwa kushiriki katika mikutano ya kimataifa ya hali na hadhi ya wanawake duniani CSW 68, maadhimisho ya kimataifa ya siku 16 za kupinga udhalilishaji na siku ya wanawake duniani. Vile vile, wizara imeanza hatua za kuandaa sera ya maendeleo ya jamii na kufanya mapitio ya sera ya jinsia ya mwaka 2016. Utekelezaji wa bajeti kwa programu za fungu la wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naomba niruhusu kutoa taarifa ya utekelezaji wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa mwaka wa fedha 2023-2024 kwa kuzingatia malengo yaliyowekwa kupitia programu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli zilizopangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2023-2024 zilizingatia sera, sheria, mikakati ya kitaifa na kimataifa, ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, maelekezo ya serikali pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Katika kipindi cha utekelezaji, wizara ilijiwekea malengo kama maeneo yafuatayo. Katika maeneo yafuatayo: kwanza, kuanza utekelezaji wa shughuli zilizoainishwa kwenye mpango wa ahadi za kizazi chenye usawa. Pili, kuongeza nguvu katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tatu, kuimarisha nguvu kazi, kusimamia utendaji pamoja na kuandaa mazingira mazuri ya kazi. Nne, kuimarisha mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Na tano, kuimarisha hifadhi ya jamii kwa wazee na watu wanaoishi katika mazingira magumu zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nielezee kwa kina utekelezaji wa programu kama ifuatavyo. Programu ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, Programu hii ina jukumu la kuratibu na kusimamia upatikanaji wa haki kwa makundi yenye mazingira magumu kwa kuimarisha mifumo ya hifadhi ya jamii na huduma kwa wazee, watoto na watu wanaoishi katika mazingira magumu zaidi ili kupunguza kiwango cha umasikini nchini. Shughuli za hifadhi za jamii zinatekelezwa kwa kuzingatia mikakati ya kitaifa na kimataifa, sheria ya mtoto, sheria ya wazee na sera ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii ilipanga kutekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza, kutoa huduma za hifadhi na ustawi wa jamii kwa watu wenye mazingira magumu zaidi. Pili, kuratibu uendeshaji wa mpango wa pensheni jamii, na tatu, kufanya matengenezo katika makazi ya wazee Limbani na Sebleni. Mheshimiwa Naibu Spika, programu imeendelea kutoa huduma za hifadhi ya jamii kwa kuendelea kuwatunza wazee katika makazi ya wazee Sebleni, Welezo na Limbani. Hadi kufikia Machi 2024, jumla ya wazee 68 waliopo katika makazi ya wazee Welezo 38, Sebleni 21 na Limbani wazee 9 wanaendelea kupatiwa huduma muhimu za kiustawi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeadhimisha siku ya wazee duniani ambayo hufanyika kila ifikapo tarehe mosi Oktoba ya kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka 2023 ilikuwa ni uthabiti wa wazee kwenye dunia yenye mabadiliko. Mheshimiwa Naibu Spika, uratibu wa mpango wa pensheni jamii kwa wazee waliofikia umri wa miaka 70 na kuendelea umefanyika kwa usajili wa wazee 30,317 ambapo kwa Unguja ni wazee 17,914 na kwa upande wa Pemba ni wazee 12,403. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imetengeneza vitambulisho vya wazee 11,814 kwa Unguja na Pemba, ambapo kwa Unguja ni vitambulisho 7,901 na kwa Pemba ni vitambulisho 3,913 kati ya vitambulisho 25,000 ambavyo vilipangwa kuchapishwa. Aidha, vitambulisho vilivyobaki vinaendelea na uchapishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ilipokea jumla ya malalamiko 691 ambapo kwa Unguja ni 313 na kwa Pemba 378 yanayohusu ukiukaji wa haki za watoto na mivutano ya malezi ili kuhakikisha kuwa haki za watoto zinapatikana kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma za nyumba salama kwa wahanga wa vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia zimeendelea kutolewa. Hadi kufikia Machi 2024, jumla ya wahanga 66 wakiwemo watoto 60 na watu wazima 6 walipokelewa kwa ajili ya hifadhi ya muda. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha marekebisho ya tabia kwa watoto wanaokinzana na sheria kilipokea watoto 19 ambapo wanawake ni 3 na wanaume ni 16. Watoto hao pia hupatiwa taaluma za stadi za maisha, ushauri nasaha na ufundi stadi. Jumla ya kesi 365 ambapo za jinai ni 119 na madai 246 zilifunguliwa mahakamani ambapo kesi zilizotolewa hukumu ni kesi 46. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inaendelea kukisimamia kituo cha kulelea watoto Mazizini ambacho kina jumla ya watoto 31 wakiwemo watoto wanawake 10 na watoto wanaume 21. Aidha, wizara imefuatilia vituo vya kulelea watoto 12, Unguja 11 na Pemba kituo kimoja. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imefuatilia uendeshaji wa vituo 50 kwa Unguja 40 na kwa Pemba vituo 10 vya malezi ya kutwa kwa watoto, yani daycare centers. Taratibu za kuhamasisha uanzishaji wa vituo zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kusimamia mpango wa malezi ya walezi, jumla ya watoto 26 wameanza kupatiwa huduma ya malezi. Jumla ya walezi wa malezi 208 wamesajiliwa katika mikoa minne ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kutoa huduma za ustawi wa jamii kwa familia 204, msaada wa kina mama 31 ambao wamejifungua watoto mapacha zaidi ya wawili na walengwa 48 wanaoishi katika kijiji cha Makundeni walipatiwa posho la shilingi 30,000 kwa kila kaya kwa mwezi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea kutoa huduma za mazishi ambapo jumla ya maiti 11 ambazo hazina ndugu zimezikwa na serikali. Programu ya uendeshaji na uratibu wa wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii ina jumla ya programu ndogo tatu ambazo ni utawala na uendeshaji, uratibu wa mpango wa mipango, sera na utafiti na utawala na uendeshaji, ofisi kuu Pemba. Utekelezaji kupitia programu ndogo hizo ni kama ifuatavyo. Programu ya utawala na uendeshaji. Mheshimiwa Naibu Spika, programu ilipanga shughuli zifuatazo. Kwanza, kuendelea kuwajengea uwezo watumishi wa wizara. Pili, kununua nyenzo pamoja na vifaa vya wizara. Tatu, kuendelea kufanya mapitio na kurekebisha sheria, miongozo na kanuni za wizara. Nne, kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa watumishi pamoja na kuwapatia maslahi yao. Na tano, ushiriki wa wizara katika shughuli za kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea kuwapatia mafunzo ya muda mrefu watumishi 22 na watumishi 17 walihudhuria mafunzo ya muda mfupi.
Aidha, wizara ilipokea wanafunzi 60 kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu na kupatiwa mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ina jumla ya watumishi 303 ambapo kwa Unguja kuna watumishi 260 na kwa Pemba kuna watumishi 43 ambao watumishi 80 walipatiwa likizo na stahiki zao na watumishi 8 wamefanyiwa marekebisho ya mishahara. Aidha, watumishi 8 wameshastaafu kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli za kawaida za ukaguzi wa ndani zimefanyika kwa nia ya kuimarisha udhibiti wa rasilimali za serikali. Vile vile uhakiki wa familia 237 Unguja 119 na Pemba 118 zinazoishi katika mazingira magumu zaidi na zinazopata posho la serikali umefanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, vikao 15 vilifanyika vikiwemo vya kamati ya uongozi, kamati tendaji, kamati ya ukaguzi, bodi ya zabuni na kikao cha wafanyakazi. Mheshimiwa Naibu Spika, hati tatu za mashirikiano yani MOU zimetiwa saini. Hati hizo ni hati ya ujenzi wa jengo la makazi ya wazee Welezo, hati ya mashirikiano kati ya wizara na shirika la Qatar Charity na mkataba wa kodi ya jengo la ofisi. Aidha, wizara imetoa habari 134 kwenye mitandao ya kijamii na magazeti yakiwemo Guardian na Zanzibar Leo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeshiriki mkutano wa kijukwaa la kizazi chenye usawa ni GF, mkutano wa Jumuiya ya Madola unaohusiana na kulinda ustawi wa wanawake na watoto na maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Programu ya uratibu, mipango, sera na utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii inashughulikia kuratibu, uandaaji, utekelezaji na usimamizi wa sera, miongozo, mipango ya sekta pamoja na kufanya mapitio ya sheria, kanuni na sera zinazohitaji kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, rasimu ya sera ya mtoto imeandaliwa na kujadiliwa katika vikao vya wadau. Waraka huo tayari umejadiliwa kwenye kamati ya uongozi ya wizara. Aidha, mapitio ya sheria ya mtoto yapo katika hatua ya kukamilishwa ili wasilishwe serikalini na hatimaye kwenye baraza lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, mikutano ya uanzishaji wa majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi ilifanyika kwa makatibu tawala wa wilaya 11 Unguja na Pemba. Makatibu tawala hao walihamasishwa kukusanya takwimu sahihi za vikundi vya wajasiriamali wanawake vilivyomo katika wilaya zao husika. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilishiriki vikao vya awali vya utayarishaji wa mpango kazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika masuala ya wanawake, amani na usalama na maandalizi ya kongamano la kitaifa na kimataifa la wafanyabiashara wanawake kwenye eneo huru la biashara barani Afrika, yani FCTA. Aidha, wizara ilishiriki kikao cha wadau wa maendeleo wanaohusiana na utekelezaji wa masuala ya jinsia pamoja na mkutano wa bajeti jumuishi inazozingatia usawa wa kijinsia, yani gender responsive budget. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kukuza usawa wa kijinsia Tanzania Pamoja ambao utatekelezwa kwa muda wa miaka 5 kuanzia 2024 mpaka 2028 umetayarishwa. Mradi huo utatekelezwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ya Tanzania Bara na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Zanzibar. Mradi huo unalenga katika maeneo makuu matatu: kuwawezesha wanawake kiuchumi, kupinga na kukabiliana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, na ubunifu na ushirikishwaji. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatekeleza mradi huu kwa kushirikiana na Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi ZEA. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeshirikiana na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango katika kuandaa bajeti inayozingatia usawa wa kijinsia kwa wizara sita kwa kuanzia. Wizara hizo ni Wizara ya Afya, Elimu na Mafunzo ya Amali, Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Kilimo, Umwagiliaji Mifugo na Maliasili, na Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Ni malengo ya serikali kuhakikisha kuwa wizara zote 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 zinatayarisha na kutekeleza mpango wa bajeti inayozingatia usawa wa kijinsia kuanzia mwaka 2025 2026. Programu ya utawala na uendeshaji ofisi kuu Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, programu ndogo hii inahusika na uratibu wa masuala yote yanayohusu majukumu ya sekta ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi Kuu Pemba iliratibu ziara za viongozi wa wizara kisiwani Pemba pamoja na kushiriki ziara na mikutano mbalimbali ya viongozi wakuu wa kitaifa wa serikali. Aidha, ofisi ilifanya ziara za ufuatiliaji katika vikundi vya wajasiriamali wanawake, vituo vya kulelea watoto na makazi ya wazee. Programu ya maendeleo ya jamii na jinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii inahusika na jukumu la kuratibu na kusimamia utekelezaji wa haki za wanawake, wanaume na watoto, ikiwa ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera na sheria zinazohusu maendeleo ya jamii kwa kuzingatia mipango ya kitaifa, mikataba ya kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imo katika hatua za kutayarisha mpango kazi mpya wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, yani NPA VOC 2023-2028. Hatua iliyofikiwa ni kuandaliwa kwa rasimu ya mwanzo ya mpango huo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Makundi yaliyohusika katika kutoa maoni ni pamoja na wanawake, watoto, wizara mbalimbali, asasi za kiraia pamoja na makatibu na naibu makatibu wakuu wa SMZ. Mheshimiwa Naibu Spika, utafiti wa ustawi wa afya ya vijana na watoto Tanzania unafanyika ukiwa katika hatua ya ukusanyaji wa taarifa katika kaya kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Kazi hii inafanyika kwa mashirikiano na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ya Tanzania bara, ofisi za takwimu yani bara na Zanzibar, OCGS na MBS, Tanzania Health Promotion Support THPS na UNICEF. Lengo la utafiti huo ni kuangalia na kutathmini afya, ustawi wa jamii na uzoefu wa maisha kwa vijana wa Tanzania, ambapo wakuu wa kaya na vijana wa miaka 13 mpaka 24 watahusika. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na wadau wanaoshughulikia masuala ya haki za wanawake iliandaa ripoti ya hali na hadhi ya wanawake ni CSW 68 iliyowasilishwa makao makuu ya Umoja wa Mataifa Marekani mwezi Machi 2024. Ujumbe wa mkutano huo wa 68 ulikuwa kupunguza umaskini na kuwezesha wanawake kiuchumi kwa kuzingatia usawa wa kijinsia kwa taasisi zote. Mheshimiwa Naibu Spika, mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa Bodi ya Ushauri ya Watoto Zanzibar NCAP umefanyika kwa kushirikiana na shirika la mtandao wa haki za watoto Zanzibar, yani Zanzibar Child Rights Forum na Save the Children. Vile vile mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa mabaraza na klabu za watoto umeandaliwa ili kuimarisha utekelezaji wa majukumu ya mabaraza. Jumla ya washiriki 66 wameshiriki katika vikao hivyo kwa Unguja na Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, mwongozo wa majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi umetayarishwa kwa lengo la kutoa fursa ya kuwainua wanawake kiuchumi, biashara, upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia na uzalishaji wa ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, mikutano ya uhamasishaji wa vikundi vya wanawake imefanyika katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Wanawake 34,080 walioshiriki walibainishiwa kwamba ngazi ya msingi ya majukwaa ni vikundi vilivyoanzishwa katika ngazi za jamii, yani shehia, na kwamba kutakuwa na majukwaa ngazi ya wilaya, mikoa na taifa. Jumla ya vikundi 1136 vilishiriki katika mikutano hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeunganisha wanawake wajasiriamali 50 katika mafunzo ya wiki moja ya utengenezaji wa batiki ili kujiajiri wenyewe na kujikwamua na umaskini. Aidha, wizara imevipatia fursa vikundi 14 vya wanawake wajasiriamali kushiriki katika maonesho ya siku ya chakula duniani yaliyofanyika Chamanangwe kisiwani Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya malalamiko 16 yaliyowasilishwa na wanawake yamepokelewa, ambapo kati ya hayo malalamiko 8 yanahusiana na kupigwa na waume zao na 8 yanahusiana na madai ya makazi. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 9 yamepatiwa ufumbuzi, malalamiko 5 yalipatiwa rufaa kwenda mahakamani na malalamiko 2 yanaendelea kutafutiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, malalamiko 877 ya ukiukwaji wa haki za watoto yamepokelewa kupitia huduma ya simu kwa mtoto Zanzibar Sisema, ambapo simu 25 zilihusisha taarifa za udhalilishaji wa kingono, yani ubakaji, udhalilishaji wa kimwili, madai ya matunzo ya watoto, kupata taarifa kuhusu huduma ya simu kwa mtoto na haki ya mtoto. Mheshimiwa Naibu Spika, jukwaa la mashauriano linalohusisha taasisi za serikali na asasi za kiraia zikiwemo mahakama, jeshi la polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, vituo vya mkono kwa mkono, Zafela, Angoza na wadau wa maendeleo limeanzishwa. Lengo kuu ni kuwezesha kutatua changamoto za vitendo vya ukatili na vya ukatili wa kijinsia. Miongoni mwa azimio ya jukwaa hilo ni pamoja na kuweka mkakati wa kuendelea kuimarisha utendaji na utoaji wa huduma kwa walengwa ili haki iweze kufikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua za kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia zimechukuliwa kwa kushirikiana na viongozi wa dini, waratibu wa wanawake na watoto, wa shehia na wasaidizi wa sheria. Jumla ya shehia 61 Skuli 45 na madrasa 24 zimepatiwa elimu hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na taasisi ya Zayadesa imeunganisha baba bora watano kwa ajili ya mafunzo. Kati ya baba bora hao watatu ni kutoka wilaya ya Kati na wawili ni kutoka wilaya ya Magharibi A. Vile vile familia 27 zimepatiwa ushauri nasihi kwa ajili ya kukabiliana na matukio mbalimbali ya udhalilishaji. Aidha, mikutano ya kutoa elimu kupitia timu ya wanaume wa mabadiliko Male Champion imefanyika kwa wanaume 120 katika wilaya za Chake Chake, Wete na Mkoani kwa upande wa Pemba. Mikutano hiyo ina lengo la kutoa elimu, kubadili mitazamo na kubadilishana mawazo na makundirika ya vijana na wazee wa kiume ili washiriki kamilifu katika kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imefanya vikao na waratibu wa wanawake na watoto wa shehia katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia vyombo vya habari, elimu ya kujikinga na vitendo vya ukatili na udhalilishaji imetolewa kwa kuandaa na kurusha vipindi vya redio na televisheni pamoja na makala. Jumla vipindi 28 vya redio, 22 vya televisheni na makala 10 vilitayarishwa na kurushwa hewani. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya kushirikiana na shirika la UNESCO imefanya warsha ya mapitio ya mwongozo wa malezi na mawasiliano kati ya wazazi, walezi na watoto kwa wadau wakiwemo WEMA, Tume ya Ukimwi, BAKIZA, Chuo Kikuu cha Sumait na Zafa Plus. Lengo la warsha hiyo ni kuimarisha mwongozo huo kwa kuweka mawazo chanya yanayokidhi mahitaji ya sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na Asma Mwinyi Foundation imegawa taulo za kike kwa wanafunzi wanawake 4200 ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za masomo yao kwa ufanisi na kuwapunguzia makali ya maisha. Vile vile wizara imefanikiwa kugawa taulo za kike kwa kushirikiana na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imefanya maadhimisho ya siku 16 za harakati za kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, siku ya mtoto wa kike na siku ya wanawake duniani. Maadhimisho haya yalijumuisha mikutano, warsha na kongamano. Aidha, wizara imetoa zawadi kwa wanawake 200 waliojifungua siku ya wanawake duniani katika hospitali za Kivunge, Makunduchi na Mwembeladu kwa upande wa Unguja na vitongoji Micheweni na Kinyasini kwa upande wa Pemba. Mwelekeo wa bajeti ya wizara kwa mwaka 2024 2025. Malengo ya wizara kwa mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, mwelekeo wa utekelezaji wa wizara umezingatia maelekezo yaliyotolewa na serikali ya awamu ya 8 katika kuimarisha utoaji wa huduma. Wizara itahakikisha kwamba huduma zinaendelea kuimarishwa pamoja na kutia nguvu zaidi kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia na kustawisha jamii. Kwa muktadha huo, vipaumbele vya wizara vinagusa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kuimarisha usimamizi wa shughuli za wizara ikiwemo kutayarisha na kufanyia mapitio zana za kufanyia kazi za masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Pili, kuimarisha nguvu kazi na mazingira mazuri ya kazi ikiwemo upatikanaji wa vitendea kazi, matengenezo ya majengo na kuimarisha kumbukumbu muhimu za kiutumishi. Tatu, kuratibu utekelezaji wa sera, tafiti, miongozo, sheria na kanuni. Nne, kuratibu na kusimamia utekelezaji wa ahadi za nchi za kizazi chenye usawa na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Na tano, kuimarisha hifadhi ya jamii, wazee, watoto na familia zinazoishi katika mazingira magumu zaidi, pamoja na kuratibu na kusimamia huduma za pensheni jamii. Makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekadiriwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 12,398,000 kuchangia mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba hapa waheshimiwa, kwenye vishikwambi vyetu imeandikwa 12 milioni tu bila hiyo laki tatu. Kwa naomba hasa nayo iweke sawa kwamba ni milioni 12,398,000. Naomba isomeke hivyo. Mwelekeo wa matumizi kwa programu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 24/25 wizara imekadiriwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 13 milioni 10 milioni 315,462,000. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 9 milioni 959,836,000 ni za matumizi ya kawaida ambazo zinahusisha shilingi bilioni 3 milioni 888,989,999 za mishahara na shilingi bilioni 6 milioni 73,837,000 za matumizi mengineyo.
Kati ya fedha za matumizi mengineyo, shilingi bilioni 4 milioni 384 laki 2 na elfu 1 ni kutoka SMZ, shilingi bilioni 1 milioni 189 laki 936 elfu zinatoka kwa mshirika wa maendeleo ambayo UNICEF, na milioni 500 kwa ajili ya uratibu wa usawa wa kijinsia. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 13 milioni 355 laki 626 elfu zinazojumuisha fedha kutoka serikalini bilioni 4 milioni 500, ruzuku za shirika wa maendeleo yani UN Women shilingi milioni 536, UNFPA 208 milioni na shilingi bilioni 8 111 laki 626 elfu ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Programu ya hifadhi ya jamii ni PH 0401. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 24/25 Wizara imepanga kutumia shilingi bilioni 5 milioni 798 laki 835 elfu sawa na asilimia 25 ya bajeti ya wizara. Kupitia programu hii wizara imepanga kutekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza, kuendelea kuwahudumia wazee wanaoishi katika nyumba za wazee Unguja na Pemba, kuwafuatilia na kuwafikia wazee wanaostahili kuingia katika mpango wa pensheni jamii na kuwapatia vitambulisho vitakavyowasaidia kupata huduma za kijamii. Pili, kuendelea kufanya matengenezo katika makazi ya wazee Sebleni na Limbani, kujenga upya makazi ya wazee ya Welezo na kununua samani kwa ajili ya makazi hayo. Na tatu, kutoa huduma za hifadhi na ustawi wa jamii kwa watu wenye mazingira magumu zaidi. Programu ya utawala na uendeshaji ni PH 0402. Programu ndogo ya utawala na uendeshaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka fedha 24/25 Wizara imepanga kutumia shilingi bilioni 4 milioni 738 na 47 elfu sawa na asilimia 20 ya bajeti ya wizara. Kupitia programu hii, shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na: kwanza, kuendelea kuwajengea uwezo watumishi wa wizara na kuwapatia maslahi yao. Pili, kutekeleza shughuli za uendeshaji wa ofisi ikiwa ni pamoja na kuipatia wizara vitendea kazi. Na tatu, kuendelea kuimarisha kumbukumbu na nyenzo nyingine za kiutumishi ili kuweka usimamizi imara wa rasilimali watu katika wizara. Programu ndogo ya uratibu wa mipango, sera na utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka fedha 24/25 wizara imepanga kutumia shilingi bilioni 8 milioni 992 laki 763 elfu sawa na asilimia 39 ya bajeti ya wizara. Shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na: kwanza, kuratibu utayarishaji wa mipango, bajeti na ripoti za wizara. Pili, kuandaa na kuchambua sera zinazosimamiwa na wizara na sera nyingine za kisekta ili kuhakikisha dhana ya maendeleo ya jamii na mipango na bajeti inayozingatia jinsia zinaendelea kukondoeshwa. Tatu, kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini kwa kuzingatia uratibu wa masuala yote yanayosimamiwa na wizara ikiwemo uratibu wa bajeti inayozingatia jinsia utaimarishwa sambamba na kufanya tafiti. Na nne, kuratibu utekelezaji wa miradi yote ya wizara ikiwemo mradi wa kukuza usawa wa kijinsia ni pamoja. Programu ndogo ya utawala na uendeshaji ofisi kuu Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 24/25 wizara imepanga kutumia shilingi bilioni 1 milioni 402 laki 7 na elfu 4 sawa na asilimia 6 ya bajeti ya wizara. Kupitia programu hii yafuatayo mpango wa kutekelezwa: kwanza, kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli za wizara Pemba. Pili, kuendelea kuratibu na kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, miongozo na kanuni za wizara. Na tatu, kuendelea kuwajengea uwezo watumishi, kuweka mazingira mazuri pamoja na kuwapatia maslahi yao. Programu ya maendeleo ya jamii na jinsia ni PH 0403. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka fedha 24/25 wizara imepanga kutumia shilingi bilioni 2 milioni 392 laki 112 elfu sawa na asilimia 10 ya bajeti ya wizara. Programu ya maendeleo ya jamii na jinsia imepanga kutekeleza yafuatayo: kwanza, kuratibu, kusimamia na kutekeleza mpango kazi mpya wa kupambana vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, yani NPA VOC 2024-2029. Katika kipindi hiki serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeongeza posho la waratibu kufikia shilingi 20,000 kwa mwezi kutoka 30,000 iliyokuwa ikitolewa kila baada ya miezi mitatu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba hii sentence niirudie tena ili waratibu wetu waweze kusikia vizuri katika hili. Wizara katika kipindi hiki kupitia wizara yetu serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeongeza posho la waratibu wa shehia wa wanawake na watoto wa shehia kufikia shilingi 20,000 Kwa kila mwezi kutoka 30,000 iliyokuwa ikitolewa kila baada ya miezi mitatu. Pili, kuandaa sera ya maendeleo ya jamii pamoja na miongozo ya utoaji wa huduma za maendeleo ya jamii na kukamilisha tathmini ya utekelezaji wa sera ya jinsia. Tatu, kuratibu na kuhamasisha utekelezaji wa ahadi za nchi juu ya kizazi chenye usawa. Nne, kuratibu, kuwezesha na kuwaunganisha wanawake na fursa mbalimbali. Tano, kuratibu, kuwezesha na kuimarisha mabaraza ya watoto katika ngazi zote. Na sita, kuhamasisha na kuimarisha malezi ya pamoja. Shukurani. Mheshimiwa Naibu Spika, mashirikiano mazuri na taasisi za serikali na zisizo za serikali, mashirika ya kitaifa, kikanda na kimataifa, sekta binafsi na mtu mmoja mmoja ndiyo chachu ya mafanikio yaliyofikiwa na wizara. Kwa niaba ya serikali, wizara inatambua na kuthamini michango yao wanayoitoa katika kufanikisha malengo ya wizara na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla wake. Wizara hii inasimamia masuala mtambuka kwa wizara zote na ni dhahiri kuwa dhana nzima ya utoaji wa huduma na maendeleo ya jamii, kulinda ustawi wa jamii, yani wanawake, wanaume, wazee na watoto, pamoja na kupinga na kupambana na vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto vinahitaji nguvu za pamoja. Kwa niaba ya wizara yetu, natoa shukrani za dhati kwa wale wote walioshirikiana nasi katika utekelezaji wa shughuli kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa shukrani za pekee kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM, na jumuiya zake zote, jumuiya ya vijana, wanawake na wazazi, kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Aidha, ninazishukuru wizara zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mashirikiano yao waliopatia wizara yangu katika mwaka wa fedha 2023-2024. Napenda pia kushukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mashirikiano makubwa wanayotupatia pamoja na Ofisi ya Makamu wa Rais ya Muungano na wizara mbalimbali za Serikali ya Muungano wa Tanzania. Aidha, naishukuru kwa dhati Jumuiya ya Wanawake Tanzania, yani UWT, chini ya mwenyekiti wake Mama Mary Pius Chatanda na makamu mwenyekiti wake Mama Zainab Shomari, sambamba na kamati ya kitaifa ya mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ambayo imeundwa na Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Nashukuru sana kwa juhudi ambazo wanaendelea kuzichukua katika mapambano haya na Mungu atatusimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu inatoa shukrani kwa washirika wa maendeleo na mashirika ya kimataifa kama ifuatavyo: Ofisi za ubalozi mdogo wa China uliopo Zanzibar, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Umoja wa Ulaya AU, Qatar Foundation, World Bank, UNICEF, UNFPA, UN Women, UNESCO, WHO, HelpAge International, SOS, IOM, USAID, Save the Children na CDC. Ninazishukuru taasisi mbalimbali za SMZ na SMT zikiwemo Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, NMB Bank, CRDB Bank, Benki ya Azania, ZURA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, TIRA, Shirika la Bandari Zanzibar ZPC, Afisa Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, SUZA, ZU, Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru na Chuo Kikuu cha Sumait. Wizara yangu pia imeshirikiana na taasisi za sheria ikiwemo Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka, Mahakama, Jeshi la Polisi na ZAECA. Ninatambua pia mchango wa taasisi ya LSF, Action Aid, Pathfinder, THPS, Step Up Foundation, Nuru Foundation, Noah Foundation and Good People, mabaraza ya wazee yote ikiwemo JUWAZA, Juu ya Waza, TAMWA, ZAFELA, SISEMA, ZASWA, CRF, ZAMWASO, ZASO, ZAKA, ZAFA Plus, BAKIZA, Park Hyatt Hotel, Thesode, Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mwanamke Initiative Foundation, Daraja Foundation, Asma Mwinyi Foundation, Assalam Community Foundation, Sina Youth Africa, Community Forest ya Pemba, Zanzibar Vijana Vision Group na mrajisi wa NGO Zanzibar. Natumia fursa hii kuwashukuru wale wote ambao sikuweza kuwataja katika taarifa hii kwa namna moja au nyingine, na naomba watambue kwamba mchango wao tunauthamini sana zaidi ya sana. Kipekee napenda kuwashukuru waandishi wa habari wote kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya katika kuhakikisha kwamba taarifa zote za wizara yetu zinatoka kikamilifu. Vile vile Nipende kushukuru vikosi vyote vya ulinzi na usalama vya SMT na SMZ vikiwemo JKU, Uhamiaji Zanzibar, KMKM, KVZ, Zimamoto, Chuo cha Mafunzo na wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, madiwani na masheha wote wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa shukrani za dhati kwa uongozi na watumishi wote wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa mashirikiano makubwa ambayo wamekuwa wakinipatia. Na nianza kwa kumshukuru sana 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 naibu waziri wa wizara yetu Mheshimiwa Anna Athanas Paul. Hakika ananipa ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yetu ya wizara. Vile vile nipende sana sana kumshukuru mpambanaji katibu mkuu Abeida Rashid Abdallah. Vile vile nipende sana kumshukuru naibu katibu mkuu wetu ndugu Khatib Mwadini Khatib, ambao kwa hakika wanafanya kazi kubwa ya kuiongoza wizara yetu kiutendaji. Natambua mchango wa afisa mdhamini ndugu yangu Hafidh Ali Muhammad Shoka, sambamba na wakurugenzi wetu wote ndugu Daima Mkalimoto, Dr. Salum Khamis Rashid, ndugu Sita Basiali na mwalimu mwenzangu Mwalimu Hassan Ibrahim Suleiman. Natoa shukrani za dhati kwa wote. Vile vile nitoe shukrani za dhati kwa wakuu wote wa divisheni, wakuu wa vitengo, madereva wetu pamoja na watumishi wote wa wizara kwa ujumla. Kipekee nimshukuru sana dereva wangu ndugu Mohamed Masud na katibu wangu ndugu Fatia Jabiri Mshamba, katibu muhutasi wangu ndugu Nabila Simai na msaidizi wangu wa ofisi ndugu Mwanjabu Juma, pamoja na makatibu muhutasi na wahudumu wetu wote ndani ya wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wakiwemo Biwanu, Ridhaa na wengine wote ambao sikuwataja mmoja mmoja. Mchango wao ni muhimu sana katika uhai na ustawi wa wizara yetu. Ninawashukuru timu ya kusaidia mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wakiwemo waratibu wetu wote wa wanawake na watoto wa shehia zote 388 za Zanzibar, viongozi wa dini, masheha, timu za wanaharakati, wasaidizi wa sheria, vituo vya mkono kwa mkono pamoja na timu ya wanaume wa mabadiliko. Hakika wao ni kiunganishi muhimu baina ya wizara na wananchi katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwashukuru pia wanawake wenzangu wote wa Zanzibar kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wamekuwa wakinipatia na kuhakikisha kuwa kazi zangu zinafanikiwa kikamilifu. Niwashukuru sana sana viongozi wangu wote wa CCM mkoa wa Kaskazini Unguja, kuanzia mwenyekiti wa CCM mkoa, katibu wa CCM mkoa na wanachama wenzangu wote wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile nishukuru sana Umoja wa Wanawake kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Nawashukuru sana kwa mashirikiano ambao wamekuwa wakinipatia. Mheshimiwa Naibu Spika, shukrani za pekee pia ziende kwa familia yangu pendwa kwa mashirikiano makubwa ambayo wananipatia katika kuhakikisha kuwa majukumu yangu yote ya kiserikali, kijamii na kifamilia yanafanikiwa vizuri sana. Nimshukuru sana sana mama yangu mpendwa Bisiza Haji Mlekwa. Allah amzidishie afya njema, uzima na kila lenye kheri naye. Malezi yake mema, mapenzi yake na miongozo yake mema ambayo bado anaendelea kunipatia siku hadi siku, imekuwa ni chachu kubwa ya kuendelea kusimama nilipo na kutimiza majukumu yangu kama ambavyo naendelea sasa. Vile vile nipende sana sana kumshukuru baba yangu almarhum Pembe Juma Khamis pamoja na baba yangu mlezi almarhum Mahfudh Ali Mlekwa. Allah walaze mahala pema peponi, ayatie mwangaza makaburi yao na awape wazungumzaji mema katika makaburi yao. Malezi yao, miongozo yao mema iendelee kusimama nami na tunaendelea kuombea dua huko waliko. Nawashukuru sana dada zangu, kaka zangu ambao baadhi yao wapo hapa na ndugu zangu wote wenye ubinti na ubinpembe. Nawashukuru sana kwa mashirikiano makubwa ambayo wamekuwa wakinipatia katika kuhakikisha kwamba kazi zangu zinakwenda vizuri na vile vile kusimama vyema katika familia yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia pamoja, tuendelee kushirikiana katika hali zote. Nawashukuru sana familia yangu yote ya Ajenti, familia yangu yote ya Amur Juma kwa mashirikiano na mapenzi yao makubwa ambayo wamekuwa wakinipatia. Mwisho si kwa umuhimu, nipende sana kuwashukuru wanangu wapendwa Jamil na Jalil. Nawashukuru sana wanangu na wanangu wote, maana na watoto wengi. Nawashukuru sana wanangu wote kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaendelea kunipatia. Vile vile nipende sana kumshukuru mume wangu mpenzi Kwa mashirikiano ambayo amekuwa akinipatia katika kusimamia kazi zangu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati familia inanyanyuka kuna baadhi waliuliza yuko wapi, yuko wapi? Lakini mashirikiano ya malezi, leo yeye amebakia kulea familia na mimi nimekuja kutumikia taifa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo na naendelea kumwomba Mungu aendelee kutusimamia katika hilo. Niwashukuru rafiki, maana tunaishi na marafiki jamani. Marafiki na sahiba zangu wote kwa kuendelea kunijali, kunisaidia katika harakati zangu zote, wanawake wenzangu wote wote wote, hasa hasa wa mkoa wa Kaskazini Unguja, kwa imani, umoja na ushirikiano ambao mnaendelea kunipatia. Cha kukulipeni sina, lakini endelea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutudumisha, kushirikiana pamoja na kusimamia maslahi mapana ya wanawake wenzetu wote wa taifa hili, wakiwemo Kaskazini, lakini na taifa zima kwa jumla wake. Nakupendeni sana zaidi ya sana, asanteni sana. Na nipende pia kuwashukuru walimu wangu wote ambao walinifundisha kuanzia madrasa, lakini wale wote wa skuli kwa malezi yao mema ambayo leo hii najivunia kusimama nikiwa nimepata miongozo yao mema. Nikushukuruni sana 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 wawakilishi wenzangu nyote, asanteni sana, sambamba na mawaziri wenzangu nyote kwa mashirikiano yenu ambayo mmeendelea kunipatia. Allah aendelee kutubariki kila lenye kheri nasi na tuendelee kuwatumikia wananchi wenzetu wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho ila si kwa muhimu, nipende sana kushukuru na kuupongeza uongozi wa baraza lako tukufu. Kwa kweli mmefanya jambo moja kubwa ambalo hamkulifanya wala lilikuwa halipo, kutujengea muundombinu pale wa kuweka lifti. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapongeza sana baraza lako tukufu, kuanzia spika, wewe naibu spika, katibu wa baraza, lakini na watendaji wake wote wa baraza. Kwa kweli mmefikiria jambo ambalo limeondosha na limeweka usawa kwa watu wote, kwa sababu kuna baadhi ya watendaji wetu walikuwa wanashindwa kufika juu kutokana na kwamba hakuna miundombinu, lakini mlichokiweka, Mwenyezi Mungu awabariki sana na endelee kudumisha kuona kwamba yale mazuri yote basi na baraza letu tukufu yaendelee kutekelezwa. Nakushukuruni nyote nyote nyote, na nipende kuambia nawapenda sana nyote. Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho. Naomba nimalizie kwa kufanya marejeo ya maeneo ambayo wizara yangu inayasimamia. Maendeleo ya jamii ni nguzo muhimu ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ili kuitekeleza kivitendo dhana hii, wizara yangu imo katika utaratibu wa kuandaa sera ya maendeleo ya jamii itakayokuwa dira ya kutuelekeza katika kuimarisha misingi ya kuwawezesha watu katika jamii kuwa ndio misingi na wanufaika wa maendeleo. Natoa shukrani za kipekee kwa serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kulipa kipaumbele suala la maendeleo ya jamii kwa kuunda wizara inayolisimamia na kunichagua mimi Riziki Pembe Juma kusimamia wizara hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na naomba niendelee kumahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi zangu kwa nguvu zangu zote na kwa uaminifu wangu wote Allah alionijalia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha dhamira ya maendeleo inafikiwa, viongozi wetu wamekuja na ubunifu wa kumweka mwanamke katika nafasi ya kipekee na kudhamiria kumwezesha kupitia mpango wa kizazi chenye usawa ni GEF. Mbali na kumwezesha mwanamke katika nafasi ya kipekee, wizara hii inasimamia haki mtambuka za mtoto ambaye ndiyo nguzo ya taifa letu. Malezi bora ya mtoto, lishe bora, elimu bora na makuzi yenye stara kulingana na mila na silka za Kizanzibari ndiyo lengo letu. Jukumu hili linafanywa kupitia sekta mbalimbali na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ndiyo yenye zana za msingi za kusimamia na kuhakikisha kuwa mtoto wa Kizanzibari anaishi katika mazingira bora yatakayompelekea kuwa baba na mama bora wa baadaye. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na majukumu haya, wizara hii inasimamia matunzo kwa wazee wetu ambao wametumikia nchi hii kwa upendo mkubwa wakati wakiwa vijana katika nyanja mbalimbali. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kuwatayarishia vitambulisho wazee wetu ili waweze kupata huduma bora katika vyombo vya usafiri wa umma, huduma za afya na kwingineko. Masuala haya yanayosimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yanatuhusu sote, hivyo ni wajibu wetu kuitikia wito wa kujenga kizazi chenye usawa kwa kuzingatia namna tunavyoweka mazingira wezeshi kwa wanawake na wanaume kujenga uchumi imara zaidi kwao binafsi, familia zao na hata taifa kwa ujumla. Tafiti zimebainisha kuwa nchi zinazozingatia usawa wa kijinsia zimeweza kuimarika kiuchumi kwa kasi kuliko nchi ambazo hazizingatii usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wajumbe wa Baraza lako tukufu waichangie hotuba hii, watushauri ipasavyo na hatimaye waiidhinishie Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto matumizi ya shilingi bilioni 23 milioni 315,462,000 ili kutekeleza kazi za kawaida na kazi za maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kwa mchanganuo uliotolewa. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, naliomba baraza lako tukufu likubalie Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ichangie kwenye mfuko mkuu wa serikali jumla ya shilingi milioni 12,398,000 zitakazokusanywa kupitia idara ya ustawi wa jamii na wazee, na kama mchanganuo ambavyo unaonekana hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Na msikilizaji na mtazamaji wa